A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, kutuchagua kwa siku ya leo kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, na utukufu wote na rehema zote zimwendee mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, kwa sababu ni mara ya kwanza kufika ofisini kwetu na kufanya press kama hii, ni busara kubwa kujitambulisha. Mimi naitwa Sheikh Said Mwaipopo maarufu kama Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Nimekuwa nikifanya debate nyingi na Wakristo, tukijadili kujadili masuala mazito ya kiimani, tukijaribu kuzungumzia masuala mbalimbali ya amani, imani, na tumekuwa tukizunguka Afrika Mashariki, ulimwenguni kuweza kutangaza imani zetu. Lakini kubwa leo ni kushukuruni sana kwa kuitika mwaliko ili niweze kuzungumza na kufanya uzinduzi rasmi wa shughuli zetu tunazoendelea kuwa nazo, na niidhihirishie dunia kwamba tunaweza. Mungu sio wa watu fulani, Mungu ni wa watu wote. Na Mwenyezi Mungu hatoi kwa ajili ya rangi, sura wala ucha Mungu. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, yeye anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Kwa hiyo kuhusu maisha, Mungu anampa yoyote, ila hesabu ni baada ya kufa, kwamba ndio kutakuwa na mchujo, nani alifanya nini na hukumiwe vipi. Sasa leo kubwa, baada ya kufanya utafiti wetu katika vitabu vya Mungu, vitabu vya Mungu ndiyo miongozo wa maisha ya mwanadamu, mwanadamu mwenye akili na adabu. Leo nitazungumzia matatizo ya wanadamu yanayotokana na ushirikina. Kwanza, uchawi ni nini? Uchawi vitabu vyote vimeutambua na vinaueleza. Quran, Torati, Zaburi, Injili, vyote vinautambua. Lakini sijawahi kuona nyumba yoyote ya ibada, liwe kanisa uwe msikiti, kwamba kuna kiongozi yoyote wa kiroho anaweza awe shekhe awe padre au mchungaji. Sijawahi kumsikia amesimama nyumba yoyote ya ibada na waamuru wafuasi, nendeni mkaloge au mwe wazinifu au mwe washirikina. La, mtu akifanya shiriki huo ni utashi wake yeye kama yeye, asibebeshe imani alionayo. Sasa uchawi umekuwa ni tishio kwa jamii na ushirikina, na katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza, ambazo siku ya Kiyama kwa mujibu wa dini yangu kama Muislamu haitokuwa na msamaha mbele ya Mungu, ikiwemo ushirikina, ikiwemo na uchawi. Sasa kama mwanadamu ana matatizo haya atajitatua vipi? La kwanza. La pili, utajuaje kama umeathirika na haya mambo? Hili ni jambo la pili. Lakini kabla tujaenda huko, niseme kwamba sisi tunafanya shughuli hii, tunaifanya hapa Dar es Salaam, tunafanya maombi. Maombi ni lugha ya Kiswahili, kwa Kiarabu tunasema dua. Tunafanya dua zetu usiku na mchana kuweza kuwafanyia wale watu wenye maradhi ya kishirikina. Na kwa wale watu wenye maradhi ya kisukari, mtu ana maradhi ya pressure, mtu mwingine ana maradhi figo zinamsumbua, shekhe, usikate tamaa. Mungu ametuleta wanadamu na ametupa akili nyingi na maarifa. Na tupunguze kasumba ya kusema huyu bwana muongo, wazungu wameshindwa, wazungu wameshindwa. Mzungu nani mbele ya Mungu? Sisemi mzungu ni mshenzi, ameweza, ameisaidia dunia, anaweza kufanya mambo mengi, lazima tukubali mtu akiweza ameweza. Lakini kuna mambo wa Afrika tunayaweza kuliko hata yao wazungu. Lakini Waafrika kwa sababu ni wanyonge, hatutaki kujipromoti, tukisimama tunaonekana ni watu waongo. Mfano, nikurudisheni nyuma miaka 200 au miaka 50 iliyopita nyuma au 60. Hivi jamani, Tanzania ilikuwa na daktari bingwa wa mifupa? Watu walikuwa wavunjiki mifupa miaka 200 iliyopita. Hivi jamani, Afrika ilikuwa watu hawaugui visukari au pressure? Walikuwa wanajitibu vipi? Ni kwamba miti ipo, huduma zipo ambazo zinaweza zikamsaidia mwanadamu. Sasa nije kwenye suala la ushirikina, ambalo ushirikina ndio chanzo cha matatizo yote na uchawi.
Kwanza nikisoma katika Qur'ani surati Swad, sura ya 38 kama sikosei, surati Swad. Ayubu ambaye ndani ya Biblia ametajwa na ndani ya Qur'ani ametajwa. Ayubu ni huyo huyo ambaye Wafaransa wanamuita Job. Ayubu ni nabii wa Mungu, aliugua sana. Ayubu alifika akaoza mwili wake. Ayubu ikafika shetani akajitokeza kwa umbile la binadamu, akamshawishi Ayubu alayhi salatu wasalam amkubali shetani ili amwondoshe yale maradhi. Ayubu alikataa. Pima wewe Mtanzania, Muislamu, Mkristo, binadamu yoyote ulipopima mitihani ilimpata Ayubu. Ayubu alikataa. Ikafika Ayubu alikuwa na watoto, watoto wote wakafa, wote waliangukiwa wengine na ukuta. Shetani akajitokeza akamwambia Ayubu, nilikwambia vipi bwana, huyu Mungu wako hana msaada. Ayubu alimwambia Mungu. Ikafika wakati Ayubu mali zote zikafilisika, kawa yeye kama yeye. Ikafika wakati Ayubu wana wake wake wote walikimbia, akabaki mke mmoja. Unajua ukishakuwa na pesa unaweza ukaoa wanawake hata kijiji kizima. Hata ndugu, nilikuwa Nigeria siku moja, tumekwenda kufanya kazi ya Mungu, wallahi bilahi, tumekwenda tukakutana tajiri mmoja akatuambia, kuleni chakula, mimi nina pesa. Pesa ninayoingiza siku moja, pesa ninayotumia miezi mitatu naingiza kwa siku moja. Mwenzangu nilikuwa naye akaambia, mbona una kiburi shehe? Firauni alikuwa na pesa. Yule tajiri akasema, Firauni alimkufuru Mungu, ndio maana Mungu alimwangamiza. Mimi nina pesa na ninamwabudu Mungu na namjua Mungu. Tukakuta yule bwana amejenga estate, yani apartment nyingi sana, kazungusha dua. Huko ana mke, huko ana mke, huko ana mke, huko ana mke. Wallahi amini Mwenyezi Mungu, nimeona kwa macho yangu. Yule bwana amejenga katikati msikiti na kila mke amenunulia gari karibuni ya dola 200. Yule bwana bahati mbaya ana mtoto mmoja tu wa kiume, watoto wote wa kike Mungu kampa. Akasema Mungu akinijalia mwanangu akisoma atakwenda Uingereza akasoma university. Sasa siku hiyo alikuwa anamfanyia party mtoto wake aende Uingereza akasome university. Akamwambia, mwanangu ukifanya vizuri katika masomo yako ndio utakuwa director wa mali zangu. Popote utakapotaka katika nchi ya Uingereza nikuwekee nyumba, nitakuwekea. Akasema sasa kuleni kuleni mashehe, mimi nina pesa. Lakini nini nataka kukwambia, yule bwana tulikuta na ndugu, unamuuliza mtu mwingine, bwana una nini yako? Anasema huyu bwana ni ndugu yangu, marehemu babu yangu mzaa babu ndo alimzaa huyu. Yaani hata kwenye ukoo hayuko. Nikamwambia mwenzangu ana pesa, ndio maana unaona paka ndugu wa mwisho wako na yeye. Pesa ukiwa hata unavuta bange, wewe vuta bange, kitu kibaya Mungu amekikataza. Ukiwa una pesa watu watasema la, bwana Bala anavuta bange lakini bange yake ya akili. Nyinyi hamna akili kwa sababu hamna pesa. Yanakuonesha system ya maisha namna gani maisha ya mtu akiwa na uchumi jamii inavyomthamini au akiwa na madaraka. Nabii Ayubu alipokuwa na pesa wanawake walitulia. Alipofilisika na kuugua wanawake wote walimkimbia, akabaki na mke mmoja mwema. Ayubu ikafika wakati anakwenda kujisaidia na mke wake, anarudi ameoza, tuseme ilikuwa ni kansa kwa sababu tunaweza tukasema mwili wake unatoa funza, unatoa usaha, ananuka. Ayubu anarudi nyumbani kwake na mkongojo wake. Akafika sehemu Ayubu akasimama, akaumia moyo wake, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba Mola wangu niondoshe maradhi haya. Ayubu anamshtakia Mungu, hakumshtakia shetani wala kibwengo wala jini. Anamlalamikia Mungu amuondolee maradhi. Wallahi Mungu alimwambia Ayubu, uharakishe mguu wako hapo uliposimama, maji yatatoka. Maji yakitoka hayo kula kunywa na uwape jamaa zako wa pembezoni. Ayubu alifanya vile akapona. Daktari wa Ayubu alikuwa ni Mungu kwa kumletea muujiza wa maji. Na sehemu alipoishi Ayubu, bahati nzuri nimefika, ni nchi moja iko Omani, mji mmoja uko Omani unaitwa Salala. Ule mji uko boda ya Yemen na Oman. Salala ni mji ambao green yake kama vile Zanzibar. Sasa nataka niseme nini juu ya shetani? Shetani ana nafasi ya kukushawishi na kuvuruga maisha yako. Lakini ili shetani atoke, kuna watu maalumu Mungu amewachagua wafanye kazi ya Mungu kuwasaidia watu dhidi ya shetani. Shetani anaweza kuharibu uchumi. Sasa naomba unisikize kwa makini sana, ziko dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Na kama unazo dalili hizi, usikate tamaa, nipigie simu, nitakutumia mafuta yangu. Kama una tatizo la sukari, la presha, popote ulipo, uwe umeenda Ulaya, uwe Arabuni, popote utakaponiona, nitakutumia kwa DHL. Ukiwa mikoani tutakutumia. Kama uko Dar es Salaam njoo, tutafanya na wewe dua. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye shetani kwanza ni maumivu makali sana ya kichwa au uchawi. Maumivu makali sana ya kichwa, kinauma sana upande mmoja mara kwa mara, sio siku moja. Kusikia kizunguzungu sana mara kwa mara, macho kuwa yanauma sana mara kwa mara, kupungukiwa nuru ya kuona mbali mara kwa mara, na mtu kusikia vitu vinatembea mwilini mara kwa mara, na wakati mwingine kusikia kama umebeba mzigo mzito kwenye kichwa chako au kwenye mabega mara kwa mara, na kusikia kifua kama kimebana, na kuota ndoto za kutisha usiku. Unaota unakimbizwa na wanyama, unaota unapaa angani, unaota unafanya tendo la ndoa na baba yako mzazi au mama yako mzazi, dada yako au kaka yako au mdogo wako au jirani yako. Wallahi billahi, hizi ni ndoto zinazotokana na shetani. Jini moja inaitwa jini mahaba au umu subiani. Dalili nyingine ni kusikia maumivu makali sana ya miguu kuwa na kufa ganzi, kusikia vitu kama vinachoma choma au kusikia kama vitu vinatembea mwilini. Dalili nyingine, unakuwa ukiamka ukienda kutafuta pesa au kwenda kazini kwako, ukifika ofisini watu wanakuchukia sana, ukitenda jema baya, ukitenda baya baya. Wakati mwingine ni magomvi baina ya wewe na mke wako, kutamani kuacha au kuachwa. Dalili nyingine, mtoto wa kike kutokuolewa, mtoto wa kiume kutokuoa. Unapokuwa katika jimai, tendo la ndoa wewe na mke wako, mwanamke anasikia maumivu makali sana sehemu za siri, wewe mwanaume unashindwa kufanya tendo la ndoa. Wakati mwingine nguvu za kiume zinafeli, lakini ukiwa nje na mke wako unaweza kufanya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni mtu kushika pesa. Unashika milioni 5, milioni 2, milioni 10, lakini wallahi baada ya muda kidogo pesa yote imekwisha na hakuna ulichokifanya. Dalili nyingine ni kuwa mtu maskini sana na una taaluma, kila unapokwenda kutafuta kazi, kazi upati, wengine wanapata kazi. Dalili nyingine ni wachumba kuja kutaka kukuoa na baadaye wachumba hao hawatekelezi ahadi ya ndoa. Sasa ukitaka kutupata, namba zetu ziko hapo chini za WhatsApp. Nambari yangu ambayo ni ya WhatsApp kwa duniani kokote uliko nje ya nchi, ili tuweze kufafanua na kukupa maelekezo ili uepukane na matatizo haya. Nambari yangu ni 0756 36 19 06. Nairudia tena 0756 36 19 06. Hiyo ni namba yangu ya Vodacom na ndio namba yangu ya WhatsApp. Unaweza ukanipigia muda wowote na mimi nitakusaidia. Ama nigusa kidogo ndondoo za ugonjwa unaitwa kisukari au pressure. Sukari ni ugonjwa mbaya sana. Ina maana tunaposema fulani ana kisukari, sukari ina maana haina bakteria. Wataalamu wote duniani kote wanatuambia sukari ni ugonjwa ambao kongosho yako imefeli. Kongosho yako imefeli. Unapokula sukari, ile sukari inakwenda kurundikana mwilini, kwenye ngozi, kwenye damu. Inaenda kurundikana kwenye damu. Kwa hiyo damu inapozunguka inazunguka na sukari yake. Kongosho yako haitemi insulini ya kutosha ili kwenda kuyausha ile sukari inayojaa kwenye damu. Jambo la pili, figo inashindwa kufanya kazi yake ya kusafisha damu, kuchuja uchafu na kuweka damu iliyokuwa safi. Inafikia wakati sasa sukari inapoongezeka siku hadi siku, yani figo inaelemewa na ule mzigo mzito sana wa zile sumu. Inafikia wakati figo zinaoza, mwili wote unaharibika, miguu inapata vidonda, na ndio inafikia unakufa au unapoteza maisha katika hali ya mateso na udhalili. Sisemi kwamba kufa mtu tunatoa dawa au maombi ya mtu asife. Kazi yetu ni kusaidia kuondoa matatizo. Matatizo haya ya sukari, kama Mungu atakujalia utaongea na sisi kupitia namba hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, tutaimaliza. Tunaposema pressure, high blood pressure, High blood pressure ina maana damu yako inakwenda kwa pressure kubwa sana kwenye mishipa ya damu, lakini inashindwa kuzunguka kama inavyotakiwa kuzunguka kwenye mishipa ya damu. Inatoka kama vile bomba la maji umeliziwia, yanatoka maji yale kwa pressure kubwa. Ndio maana wazungu wakasema high blood pressure. Sasa ikifikia mwanadamu anakuwa namna hiyo, tunasema anayo pressure, mapigo ya moyo yanakuwa juu kwa shinikizo kubwa, moyo unafanya kazi kubwa ambayo unatakiwa kuifanya. Ni kama vile gari yako tani 7 ibebe mzigo tani 6 au tani 7, inabeba mzigo tani 20. Itakwenda, lakini maisha yake ni mafupi. Inafika pressure ile inakupiga stroke, una paralyze. Kabla hujafika huko, na kuomba utuone. Mwenyezi Mungu ni mwema na atakuonyesha matatizo. Maradhi ya pili ambayo imekuwa ni uniform duniani kote, upungufu wa nguvu za kiume. Naomba unisikilize nimalize na nukta hii. Upungufu wa nguvu za kiume, ndugu yangu, unatokana na tatizo yafuatayo. Ima unapokuwa na kisukari, unapokuwa na gauti, unapokuwa na pressure, unakula vidonge vya pressure, unapokuwa na tezi dume, unapokuwa na vidonda vya tumbo, unapokuwa na mshipa wa ngiri hernia. Haya ni maradhi yanayosababisha mtu kukosa nguvu za kiume. Tupigie simu tukuondoshee haya maradhi ili uweze kushiriki tendo la ndoa. Ukiona nguvu za kiume zinazidi kupungua na haya maradhi huna, basi tupigie simu, tutakupatia virutubisho vyetu ambao ni tamu sana kama asali, na utashiriki vizuri tendo la ndoa. Naomba watu waelewe, duniani hakuna ugonjwa unaitwa upungufu wa nguvu za kiume. Duniani haupo, ila kuna kisababishi. Na ukiona maradhi yote haya wewe huna, moja kwa moja ujue kwamba wewe kuna upungufu wa protini fulani ndani ya mwili wako umepungukiwa. Sasa sisi tutakujaribu kukupatia, utaongeza immunity yako mwilini na utaenjoy vizuri kabisa. Na tukio baya ambalo linafanya watu wengi wanapungukiwa nguvu za kiume ni mchezo wa masturbation. Kwa wale vijana, mko mavyuo, mko mashule, mko kwenye training za kijeshi, mtu anafanya masturbation kwa muda mrefu. Uhakikishe kwamba baada ya hapo miaka 10 hata miaka 5, wewe nguvu zote zitakuwa failures, umeumiza mishipa yako mwenyewe. Kwa hiyo nikutake brother sisters, popote ulipo unapotuangalia duniani, uwezekano wa hayo yote niliyosema kupona upo. Uchawi unaweza ukakuletea matatizo kwa uzoefu tulionao. Kwa muda mrefu sana nimekuwa Arusha nimekutana na mtu wa namna hii. Watu waelewe, uchawi ni kazi ya shetani, na uchawi ni elimu, na uchawi ni taaluma. Tena elimu pana sana inayotokana na mafunzo ya shetani. Na ndio maana Mungu akasema ndani ya Qur'ani, Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Na nawahurumia sana wale wenzangu na mimi, unamkuta mtu kapandisha jini, eti jini anamwambia sasa nataka kiti wangu aanze kusali. Subhanallah. Yaani shetani ndo anakuambia usali. Mungu amekwambia usali, hausali. Lakini shetani anakuambia usali, unasali. Hiyo sala ni ya shetani, sio ya Mungu. Mwingine unamuona shetani wangu mimi amenikataza kuzini. Mungu amesema wala takarabu zina, wala msikaribie zinaa. Qur'ani imetueleza. Na ndani ya Biblia Yesu anasema, Mungu katika Biblia inasema katika zile 10 command, usiibe, usizini, usiseme uongo. Wewe unasema eti haya yote aliyosema Mungu hayafai, ni batili, ila shetani amepanda kichwani kwako anakuambia usizini. Wewe kichwa chako sio kizuri. Mwingine anasema mimi jini wangu mzuri bwana, hana matatizo, ananilinda. Ina maana Mungu hawezi kukulinda mpaka ulindwe na shetani. Wewe ni sehemu ya washirikina, tuna wewe ni mshirikina. Wewe ni sehemu ya mshirikina na hufai. Kama unayo mambo brother, acha. Endelea kumlembalemba shetani wako. Lakini kwa pia kwa dini ya Mungu, wallahi mbele ya Mungu aliumba mbingu na ardhi bila nguzo. Endelea kumkumbatia huyo shetani, itafika wakati utaona madhara yake. Atakuletea madhara mabaya, bado utakuja kujilaumu. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na haya mambo yote yote, tupigie simu tutakusaidia. Tupigie simu tutakusaidia. Na wale ambao wanachuma ulete, chuma ulete ni uchawi, ni shetani, ni jini. Naweza nikammiliki hata mimi au wewe yoyote, nikawa naye mimi. Yule jini nikisha kuwa naye mimi nakuwa na noti moja tu ya shilingi 10,000.
Sikiliza chuma ulete watu wanavyofanya. Ninatoka naenda mjini saa 10 jioni, najua saizi watu wanafunga mahesabu ya biashara. Naingia dukani natoa 10,000 nakwambia bana, nipatie kilo moja ya sukari shilingi 2,000 mfano. Unatoa chukua noti 10,000 unaweka kwenye drawer, unanipa sukari. Unaposema unirudishie change, badala unipe shilingi ya Kitanzania 8,000, unanipa shilingi 800,000. Wallahi bilahi. Unakusanya 800,000 unanikabidhi mimi, naweka mfukoni huyo. Unashangaa kila siku mimi kanzu inang'aa, sandals zinang'aa, perfume ya $300 napiga. Kazi ya maana sina. Watu wanabaki wanahangaika, bwana anauza kokeni? Hapana. Anauza bange? Hapana. Huyu bwana hela anapata wapi? Kumbe mtu anachuma ulete. Watu wengi madukani ndivyo wanavyoibiwa kwa chuma ulete. Sasa mafuta tunayoyatumia sisi ni haya hapa. Ni haya hapa. Haya ni mafuta hatari sana kama unavyoyaona. Haya, hii ni ZOG. Zeti ziko nyingi. Kuna namba 1, namba 2, namba 3. Hii ni Z original. Hii ni namba 1, ndio ile waliotumia mitume. Mungu anasema watini wa zaituni wa turi sinini. Inatoka Jerusalem, Syria, Damascus huko na falme za Kiarabu. Mafuta haya ni very very expensive. Kama utapata bahati ya kuyapata haya mafuta ambayo ni original, wallahi nikiyapaka haya mafuta nikikushika ukiwa na jini wa aina yoyote, lazima uanguke chini na atoke. Ukipata bahati ya mafuta ukayapaka tu, ukatembea kwa kukutana na mtu anayefanya uchawi, utamwona anavyohamanika kukuangalia. Sana atakwambia, Sheikh, siku hizi vipi ueleweki, unashinda kwenye maombi sana. Naambia mimi mtu wa Mungu. Ukipata bahati mafuta haya yakawa ndani ya nyumba yako, mchawi haingii wala shetani. Akilazimisha na kula mweleka hapo nje, unamkuta anajisaidia haja kubwa na ndogo. Na kama unasema uongo, na wakaribisha wachawi wote waje wanitembelee ofisini hapa yako ya mafuta. Mimi nawakaribisha kwa nia nzuri, njooni siku moja mtembee. Kama ataingia nyumba hii huyo mchawi mwanaume, wallahi billahi taala hapa. Yaani kama kuna mchawi anajua kuanga, aje aingie nyumba hii, yapo haya mafuta. Asubuhi nitamkuta anazunguka nyumba, anajisaidia haja kubwa na haja ndogo kwenye suruali au kwenye kanzu au kwenye suti yake au kwenye jinzi. Siku hizi hata vijana wadogo wamekuwa wachawi, na Mungu atulinde na uchawi. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nieleweke, nimekuja kuzindua leo ofisi yetu hii. Tuwashukuru waandishi wote. Kama kuna mwandishi wote ana swali, naweza nikamruhusu, kwa sababu maswali Waswahili wanasema inaepusha uongo na wasiwasi ndio akili. Kama kuna mwandishi kati yenu ana swali, basi anaweza kuuliza. Naam, swali. Swali la msingi sana ndugu zangu. Jamani, mwandishi wangu anauliza hivi, mtu mwingine mwenye tofauti na imani yako, sababu umevaa kanzu na kufanya kana ni Muislamu. Sasa anapotaka kuja mtu wa imani nyingine anaruhusiwa kuja. Kwanza nataka niwaambie Waislamu hivi na hata msiokuwa Waislamu. Uislamu kwanza umekataza kujenga uadui na watu ambao sio Waislamu. Watu wajue shekhe kwamba wewe Muislamu kazi yako kujenga chuki kwa wasiokuwa Waislamu, hali ya kuwa wale wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo, Wayahudi na kadhalika hawana uadui na wewe, hawajatangaza vita na wewe, hawajatangaza kukuchukia, wala hawajakuzuia dini yako kufanya ibada zako, kufanya ibada zako zote. Unatengeneza chuki. Kwanza ni dhambi kubwa na ni dhuluma katika dini. Mungu amelisema katika Qur'ani. Kwa hiyo sisi tuko hapa, hatupo kwa ajili ya kumsilimisha mtu au kumbatiza mtu. Atabaki na imani yake ile ile. Kazi yetu ni kutoa huduma. Nitakapomfanyia mema huyu Mkristo au asiyekuwa Muislamu, ule wema wangu kwake unaweza kumfanya akatengeneza imani madhubuti kwamba hakika hawa ni watu wa Mungu, wanastahili kupewa haki ya kimungu. Kwa hiyo watu wa dini zote mnaruhusiwa kupiga simu hiyo ambayo iko kwenye skrini zetu. Okay, vizuri. Swali la muhimu sana nauliza ndugu yetu, gharama na wale watu wako nje ya nchi. Kwanza nataka niseme nje ya nchi tunatuma, huwa tunatuma kwa kutumia DHL. DHL wanatuma parcel, hata uwe Marekani, uwe Uarabuni, uwe Ulaya, uwe Asia, popote duniani wanakuletea paka nyumbani. Kwa mtu yote aliyoko nje ya nchi asiogope kwamba nikituma nitapataje, atapata. Jambo la pili ni kwamba kuhusu gharama, shekhe wangu, sisi kama watu wa imani hatupaswi kuwakomoa watu kwenye maradhi, kwamba sasa kwa sababu naweza nikamsaidia hiki mtu, kwa sababu huyu anaumwa, ngoja nimtie adabu. Bwana kaniletee dola 3,000. Wewe unaumwa? Leta dola 3,000. Ile ni dhuluma na ni wizi na ni hujuma, kwa sababu pima kama wewe ndio unaumwa, alafu yuko mtu ana uwezo wa kukutibu, anakwambia kukutibu sio mambo ya kiimani hata kama haya, Anakuambia leta dola 3,000, utajisikiaje? Kwa sisi gharama zetu ziko chini sana kwa sababu kuu moja au mbili. Kwanza hatulipi kodi. Watu wajue hilo. Vyombo vyote vya dini nchi havilipi kodi. Serikali inajua kwamba tuna mchango wetu wa kiimani. Inatuheshimu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatulipi kodi. Sasa kama kodi silipi, wewe nakutoza hiyo gharama yote, yani ninaipeleka wapi hiyo pesa? Ninaposafirisha silipi kodi, nalipia tu pale, nakata kibali kidogo pasi kwa shilingi 50,000 namtumia. Na nalipia ushuru pale labda dola 100 au 200 kutokana na parcel ya mzigo natuma. Haya, mimi nikwambie madola yote ya nini, pesa napeleka wapi? La tatu, sikusoma kwa gharama. Elimu ya dini unaisoma kwa gharama ndogo sana anayekusomesha. Kwa sababu ukienda hospitali unatibiwa kwa gharama kubwa, mpaka upate degree ya udaktari ni hela, umetupa hela kutosha, au soma bwana? Hospitali inapojengwa inajengwa kwa gharama, inalipa kodi serikalini, private hospital. Jambo la tatu, madawa yanayoletwa pale ni gharama. Jambo la nne, vile vifaa ukisema ukapiga ultrasound, CT scan, MRI na vifaa vingine vyote ni gharama, vimenunua kwa gharama. Haya, mimi kipi nilichonunua kwa gharama kubwa hapa zaidi ya haya mafuta kuyaagiza kwa gharama ambayo sio gharama kubwa, ni ya kawaida tu sana. Alafu mimi nikwambie kalete mamilioni ya shilingi au maelfu ya shilingi, maelfu ya dola, uone kwamba natengeneza dhuluma. Nitakuhudumia kutokana na kadiri Mungu alichokujalia kuwa nacho, na nitakuhudumia kwa kadiri ya Mungu alichojalia na mimi kukuhudumia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Maskini, matajiri, mafakiri, yatima, wanyonge, wote ni wa kwetu. Karibuni sana. Mimi nafikiri tumemaliza, niishie hapa. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.